Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Waislam, tutakumbushana kuhusiana na dhulma. Muislam, jiepushe na hii sifa ya dhulma, jiepushe na sifa ya dhulma, ni sifa mbaya. Yani watu wanakutaja wasema si yule dhalimu, si yule mdhulumati. Wallahi haipendezi ndugu zangu katika imani kuwa na sifa ya dhalim, dhalimu mkubwa, adu Allahu, mwanakuni. Sababu ya dhuluma, unaodhulumu watu, unawafanyisha mtu kazi, amemaliza kazi yako, haumlipi haki yake. Akikudai kwambia nitakulipa muda ninaotaka mwenyewe. Subhanallah. Sheria, amemaliza kazi, yatakiwa mfanyakazi alipwe kutokana na kazi yake kabla jasho lake halijakauka. Sasa inakuwa deni. Hii ni dhulma. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Quran katika surati Shuara katika aya ya 227, aya ya mwisho kabisa katika surati Shuara, wasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun. Watajua. Wasayalamu alladhina dhalamu, watajua tu wale waliyedhulumu, ayya munqalabin yanqalibun, ni wapi marejeo yao? Marejeo yao ni wapi wale madhalim? Marejeo yao ni mabaya, sehemu yao ni mbaya. Wakifa bila kutubia, bila kurejesha haki za watu, watafikia pabaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alimwambia Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu arda, katika hadithi ambayo kaipokea Imam al-Bukhari kwamba wattaqi da'wata al-madhlum, Muadhi, tahadhari, tahadhari na dua ya mwenye kudhulumiwa, kwa sababu dua hiyo haina pazia, haina kiziwizi kati yako wewe na kati ya Allah tabaraka wa taala. Allah anaikubali 100 kwa 100. Hata yule aliyedhulumiwa ni dhalim, akimwambia Allah, Allah anamkubali, Allah anamjibu. Allahu akbar. Na vile vile katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu kaipokea Imam al-Bukhari rahimahullah, sema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba man kanat indahu madhlimatun li akhihi, yule ambaye amemdhulumu ndugu yake, basi amrejeshee haki yake hapa duniani kabla haijafika siku ya kiyama, kabla haijafika siku ambayo hapatokubaliwa dinari wala dirham, hakuna pesa zitazokubaliwa huko, ni thawabu na madhambi ndio watu wanabadili, ndio chenchi ya siku ya kiyama, thawabu na madhambi. Wewe uliyedhulumu hauna thawabu za kumlipa yule mtu, yule mtu zitachukuliwa madhambi yake, unapewa wewe dhalimu mkubwa. Kama umejiandaa una thawabu nyingi za kugawa siku ya kiyama, endelea na hiyo dhulma yako. Lakini kama unajua mambo ni mazito huko akhera, acha kudhulumu. Kila mwenye haki mpe haki yake. Na katika hadithi ya Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim, hadithi al-Qudusi, Allah anasema ya kwamba ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu, enyi waja wangu, nimekataza dhulma, nimekataza dhulma, nimeiharamisha dhulma katika nafsi yangu. Allah anasema yeye hawezi akadhulumu, kwa hiyo na nyinyi msidhulumu. Allahu akbar, Allahu akbar. Angalia kesi mahakamani, huyu kamdhulumu huyu, huyu kamdhulumu mwenzake, anajua kwamba hii haki sio ya kwangu, hii nyumba sio ya kwangu, lakini mtu ana makaratasi feki.
Apate tu nyumba tu amdhulumu mtu. Subhanallah. Tapambana. Kwa kumalizia, ndugu zangu katika imani, mtu akikudhulumu hapa duniani, anakushinda uwezo, hauna pa kwenda kushtaki, nyanyua mikono yako, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakujibu. Kama sio hapa duniani, mtapambana na huyo dhalimu siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru na sifa ya dhalimu. Wale madhalimu tunamwomba Allah walainishe nyoyo zao, warejeshe vitu vya watu. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.